Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya sekeseke ambalo liliweza kutokea siku za hivi karibuni ambapo gari la Simba Sport Club lilionekana likirudi nyuma katika mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, mambo mengi yaliweza kuibuka ikiwemo kutajwa kwamba walikuwa wakifanya hivyo ili kuweza kupata ushindi kutokana na imani za kishirikina ambazo zilikuwa zikitajwa na baadhi ya mashabiki, lakini pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia klabu ya Simba na kudai kwamba kitendo kile kilikuwa na maana lakini haikuweza kuwasaidia na waliweza kupoteza mchezo huo baada ya kupigwa bao 3-0 katika dimba la Mkapa. Sasa leo hii swala hili limeweza kujitokeza tena ambapo dereva wa Simba Sport Club alipokuwa akiingiza gari hilo wakati mechi hiyo ya Simba Sport Club dhidi ya Vipers ikianza kujiandaa kuingia, dereva huyo aliweza kurudisha gari kinyumenyume, ambapo swala hilo limeweza kuzua gumzo na taharuki katika uwanja wa nchini Uganda ambapo mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Vipers unatarajiwa kuchezwa. Sasa mambo mengi yameweza kuibuka ikiwemo baadhi ya viongozi kuweza kushangazwa na kitendo cha klabu ya Simba kuweza kuingia kinyumenyume na gari lao hilo hilo ambalo waliweza kulitumia katika mechi dhidi ya Raja Casablanca ambapo walipokea kichapo cha bao 3-0. Sasa maaskari waliweza kuingilia swala hilo kutokana na kile ambacho kiliweza kuonekana kwa mashabiki kuweza kuchukizwa baada ya kuanza kurusha chupa za maji katika viwanja vya mchezo huo, ambapo pia kocha Robertinho aliweza kujitokeza na kuomba radhi kwa kile ambacho aliweza kukifanya dereva wao kwa kuweza kurudisha gari kinyumenyume. Na swala kubwa liliweza kutajwa hapa ni kwamba dereva huyo alikuwa hana idea na uwanja huo na ndivyo alivyoamua kwamba kurudi ili kuweza kuliweka gari vyema, lakini watu waliweza kutafsiri tofauti kutokana na kwamba taswira hii imeweza kujitokeza mara ya pili mara baada ya mchezo wa kwanza wa klabu ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, gari hilo liliweza kurudi nyuma, lakini pia leo hii tena dhidi ya Vipers wameamua kufanya hivyo. Sasa swala hilo liliweza kuwashangaza mashabiki wa klabu ya Vipers na kuamua kuanza kurusha chupa za maji, ambapo swala hili limeweza kuleta uvunjifu wa amani kutokana na kwamba kuweza kufurahishwa na kitendo hicho ambacho wameendelea kukifanya klabu ya Simba, na dereva huyo aliweza kuchukuliwa na viongozi na kuwekwa pembeni kutokana na jazba ambayo alikuwa ameipata dhidi ya kile kitendo cha mashabiki pamoja na maaskari kuingilia swala hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kimeweza kujitokeza tena kwa mara ya pili mara baada ya kocha Robertinho kuweza kumwombea msamaha dereva huyo wa klabu ya Simba Sport Club ambapo aliingiza gari kinyume na utaratibu ambao umekuwa ukizoeleka. Tumezoea kuona gari ikiingia ikipita mbele kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.